Wa dhati kwa Wakenya. Wakizungumza katika kanisa la Voice of Gospel iliyoko eneo bunge la Bureti, mchungaji wa kanisa hilo Isaac Bii amesema kwamba kufuatia visa vingi vya mauaji ambavyo vimeshuhudiwa katika vyumba vya Airbnb, Isaac ametoa wito kwa serikali wakitaka vyumba hivyo viwekewe masharti makali katika suluhu ya kumaliza vitendo hivyo vya mauaji tata. Isaac pia amewahimiza wanaomiliki vyumba hivyo wazingatie waumini ama wazingatie usalama wa wateja wao. Hata hivyo, waumini hao wametoa ushauri kwa Wakenya wakitaka wazingatie maslahi ya watoto wao haswa wa kike wanaosoma katika vyuo mbalimbali katika taifa la Kenya na kuwataka wazazi kuwashauri wanao wakati wa likizo ili waepuke visa hivyo.
We are also very concerned of what is happening now. We are speaking to everybody and we are talking to our children, those who have gone to college, those who have finished the university. Much time now, we have lost many young daughters because of this femicide. It is becoming a very serious thing. And we speak that whoever that has been targeting our girls, whoever that has been targeting our daughters, your days are numbered and you are going to be refilled very soon. This Airbnb rooms, it is becoming so private. We would prefer that these rooms, I think this business for some time should be investigated much, because one, you don't know the owners, and the owners know the users of the house. So there should be mechanisms that the people who use these rooms must be known, and the owners of this room must be known. If there is any other thing, if there is any other mission apart from business, then these rooms should be gotten rid of, because it's now becoming a menace. It is becoming dangerous for our children.
I want to advise our parents that we keep our girls well, we provide enough for them so that they will not go out and need more than they wanted. So we want to advise our girls, most of the time when they come to our holidays, we talk to them, we have forums for the girl child.
Nikiguzia kuhusu watoto wetu ambao wameuawa, ningependa kuhimiza wazazi wetu wa kwamba wakikuja nyumbani tuongeleshe hawa, tuwe close na hawa, tuwe tunaongea na hawa, tusiwafiche. Iwe kijana unaongea na yeye, alafu kama kuna kitu anahitaji tunawapea, tuwapee chochote ambayo wanataka, ndiposa wasiende kukosa vitu kule nje, wa involve na hizo alafu wauawe.
Kwingineko.